روضة القرآن ما أبهى رباها، أنا لا أعشق في الدنيا سواها. روضة القرآن ما.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Tunaendelea na mfululizo wetu wa somo la fiqhi, tukiwa leo tuko katika somo la sita, tukiendelea katika mlango wa tahara. Itakumbukwa katika somo lililopita tulimaliza kuelezea najis, tukikumbusha kwamba tulieleza kwamba utahara au usafi katika sheria ni kuepukana na hadath au najis. Kwa hiyo tumeshamalizia kuelezea najisi kwa ufupi, sasa tutaelezea hadath. Hadath ni uchafu ambao ni wa kimaana, yaani uchafu huwezi kuuona au kuuhisi, ni kitu tu kinakuwa katika akili kwamba sasa una uchafu wa namna fulani. Na tofauti yake na ule uchafu mwingine ambao tumeshauelezea wa najis ni kwamba hii hadath ukitaka kuiondoa lazima utie nia, lakini najis ukitaka kuondoa najis haina haja ya nia. Kwa mfano, mahali labda pameingia najis, pakapitiwa na maji, mvua ikanyesha, ile najis ikaondoka, basi pale mahali pametoharika. Lakini hadath ni mpaka kuwe na nia ya kukusudia kuiondoa hiyo hadath. Kwa hivyo tofauti zake ni hizo mbili, kwamba huu ni uchafu ambao ni wa kimaana na najisi ni uchafu wa kimaada, yani ni uchafu ni kitu. Tofauti nyingine ni hiyo kwamba hadath ni lazima kuiondoa hadath, inahitajika nia, lakini kuondoa najisi ya kuhitajiki nia. Kwa hiyo hata mtoto mdogo akifuata yale maelekezo, chombo kimetiwa mdomo na mbwa, akifuata yale maelekezo yanayotakikana, mchanga na kadhalika, basi atakuwa ameweza kukitoharisha kile kitu. Sasa hadath ziko mbili, kuna hadath kubwa na hadath ndogo. Hadathi ndogo ni mtu kuwa hana udhu. Mtu akiwa hana udhu, basi anahesabika kwamba huyu sasa ni mchafu wa hadath, lakini hadathi ndogo. Sasa udhu hasa ni nini? Udhu ni kuosha viungo maalum vile vinavyotakiwa na sheria ambavyo ni uso na mikono na kupaka kichwa na miguu. Huu ndio unaitwa ni udhu. Na kama mtu amekosa maji, tutakuja eleza baadaye kwamba atatakikana afanye tayammum, atapaka uso na mikono mchanga, hapo atahesabika kwamba sasa ana udhu. Tutafafanua baadaye jinsi uso utaoshwa vipi na mikono itaoshwa vipi na kadhalika. Lakini kabla ya hiyo tuanze utangulizi wake. Kama kawaida ni kwamba udhu unakuwa kuna mambo maalum ambayo yanakuwa ni wajibu, mtu lazima awe na udhu. Hawezi kuyafanya mambo hayo, lazima awe na udhu. Mambo yenyewe ni kuswali, Mtu hawezi kuswali kama hana udhu. Jambo jingine ni kufanya tawafu, kuzunguka Alkaaba ile mara saba kwa wale mahujaji wakienda kule, wana miongoni mwa ibada ni kuzunguka Alkaaba mara saba. Kwa hivyo ibada ile ya kuzunguka Alkaaba inahitajia udhu. Ama ibada nyingine zilizobaki za hija zinakuwa hazihitaji udhu, labda nyingine itakuwa ni sunna na kadhalika. Ibada pekee ambayo inahitajia udhu ni huko kuzunguka Alkaaba. Jambo jingine ambalo itakuwa sasa unaweza kuliita kwamba linahitajia udhu au inakuwa ni haramu kulifanya kwa ambaye hana udhu ni kugusa maandishi ya Qur'an. Kugusa maandishi ya Qur'an kwa mwili bila ya udhu inakuwa ni haramu. Kugusa maandishi Qur'ani kama imeandikwa, kugusa yale maandishi yake, iwe imeandikwa Kiarabu au kwa lugha nyingine, maadamu inatamkika kiQur'an, basi itakuwa ni haramu kugusa. Kwa mfano imeandikwa kwa herufi za Kilatini, lakini lile neno unaweza ukalisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, au imeandikwa kwa Kichina Bismillahir Rahmanir Rahim, hapo itakuwa ni haramu. Lakini tafsiri yake kama ni tafsiri tu imeandikwa labda kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii itakuwa si haramu, ingawa ni vizuri mtu kuwa na udhu. Na vile vile kugusa majina ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni haramu kuyagusa bila ya udhu. Na pia kwa ihtiyat ni kwamba vile vile kugusa majina ya mitume wote na maasumina wote, wale ambao wanahesabika ni maasumin kama maimamu, inakuwa ni haramu kugusa majina yao kwa bila ya udhu. Sasa saa nyingine mtu anaweza kuwa na jina la mtume au la imamu, mtu anaitwa Muhammad. Je, itakuwa ni haramu kugusa jina lake? Hapana, itakuwa si haramu. Kama amekusudiwa yule Muhammad tunayemjua sisi wa kawaida tu, itakuwa si haramu kugusa lile jina. Lakini sasa kama utalikuta mahali limeandikwa Muhammad, itategemeana sasa na nia ya mwandishi. Kama atakuwa amekusudia Muhammad bin Abdullah yule mtume, itakuwa ni haramu kugusa bila ya udhu. Na kama utakuta Muhammad tu hivi hivi, basi kwa ihtiyati itabidi usiguse, kwa sababu utakuwa hujui ni Muhammad bin Abdullah au ni Muhammad huyu mwingine. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo ni lazima mtu awe na udhu ndio anaweza kuyafanya: kuswali na kutufu. Kutufu ni kuzunguka Alkaaba, na kugusa msahafu au majina ya Mwenyezi Mungu au ya mitume au ya maasumina wengine. Na kuna mambo mengine inakuwa ni sunna kuwa na udhu, ni mengi sana. Kwa ujumla ni kwamba mtu anatakikana awe na udhu wakati wowote, kila wakati awe yuko katika hali ya utahara. Hii ni sunna iliyosisitizwa sana, ndio kaona kwamba watu wengi wale shakhsiyat, watu wakubwa wakubwa, mashekhe na kadhalika, mara nyingi sana huwa wanakuwa kwenye udhu, lakini hauhusiani na mashekhe tu, hata mtu wa kawaida anatakikana awe na udhu wakati wote. Na inasisitizwa zaidi kama mtu anataka kulala alale akiwa na udhu, au kama anataka kuonana na mkewe mwenye mimba, basi inasisitizwa sana awe ana udhu. Na vile vile Wakati wa kusoma Qur'an inatiliwa mkazo sana kusoma Qur'an mtu akiwa anaudhu. Tumesema ni haramu kugusa maandishi, sio kusoma, ni kugusa maandishi ndio haramu. Lakini kusoma inakuwa ni sunna iliyotiliwa mkazo sana sana kuwa na udhu wakati huo. Na bila shaka kama tulivyotangulia kusema mwanzo kwamba kila jambo linakuwa lina faida zake. Kuna watu ambao wamekuwa wamefaulu na wakiulizwa wazazi wao, mama yao kwa mfano, mtu anasema mimi mwanangu alikuwa simnyonyeshi ila nikiwa na udhu. Yaani kuna watu wanafikia hatua hiyo kwamba anataka kumnyonyesha mwanawe, basi anakuwa ana udhu ndo anamnyonyesha mwanawe. Kwa hivyo anapata kitu safi kabisa na anakuwa katika njia safi kabisa, na anaweza kuja kuwa ni mtu mkubwa kabisa katika jamii, kwa sababu pale unamtengeneza pale, manake mama na mtoto wake, maziwa ya mama yana athari kubwa sana kwa mtoto. Ndio ikahimizwa sana akina mama wawanyonyeshe watoto wao kama inavyoamrisha Qur'an kwamba wazazi wawanyonyeshe watoto wao miaka 2. Inshallah tutakuja ifafanua zaidi hiyo mambo ya kunyonyesha tutakapofika sehemu yake, lakini hapa tunazungumzia umuhimu wa udhu. Nilishangaa mimi siku moja nilikuwa ninasoma habari ya yoga. Kuna kitu kinaitwa yoga. Yoga wengine wanafanya kama ni ibada, wengine ni kama mazoezi tu ya kuzoesha mwili, akili. Yaani unaipa mazoezi akili kiasi cha kwamba mazoezi yale yanaathiri kwenye mwili pia. Miongoni mwa mambo ya yoga, si mtaalamu sana wa yoga mimi, lakini anasema miongoni mwa misingi mikuu ni ile kuikazia akili yako kwenye jambo moja tu kwa muda fulani, unaikazia akili. Saa nyingine wanasema labda utaje kitu ambacho hata hakina maana. Sasa unataja tu, unataja, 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 kwa maana kwamba ile akili yako umeikazia pale mahali. Basi mtu akimaliza pale huwa anakuwa mwili umerelax kabisa, yani umepata raha ule mwili, na anakuwa ana uchangamfu wa namna fulani. Wengine wanafikia hatua ya kwamba mtu akiwa katika ile hali ya yoga ile, akizidi sana ngazi ya juu kabisa, basi anakuwa kama hayupo pale, ile akili yake haipo kabisa, kiasi kwamba kama ukimshtua pale anaweza kushtuka sana kurudi katika hali ile. Sasa nikisoma, kuna mmoja aliandika makala akasema kwamba inakuwa ni vizuri zaidi mtu kabla hajafanya yoga atie maji kwenye uso na mikono na miguu. Kashangaa sana, yani sehemu zile azipake pake maji. Akili yangu moja kwa moja ikaruka kwenye swala. Sasa kuswali, mtu akiswali huwa hahitaji yoga tena, kwa sababu ile swala unavyotakikana mtu kuswali ni kwamba ahudhurishe akili yake kwenye ile swala, asitoke nje, mawazo akatoka nje na kadhalika. Ile swala yake, yani aswali ahudhurishe. Kwa hiyo ina maana kwamba kupaka maji kwenye uso ni vile tunavyoosha uso, tunavyofanya udhu, alafu tuingie kwenye yoga sasa ya ukweli. Kwa hivyo kama tutakuwa tuna swali kisawa sawa, huwa hatuhitaji yoga kabisa. Na bila shaka kuna athari fulani ya kwamba wewe kabla ya swala iwe zile sehemu zimepata maji.
basi katika lile utakalolifanya litakuwa na athari kubwa sana. Vile vile nikakumbuka kwamba swala ni zaidi ya yoga. Kisa cha Imamu Ali alayhi salam, inasemekana kwamba aliwahi kupata jeraha, aliingia chembe kile cha mshale kimemwingia mwilini kwenye mguu. Sasa wakati wa siku zile hakuna mambo ya ganzi tena. Wakati wa kutolewa alikuwa anapata uchungu sana. Bwana Mtume akasema, mwacheni mumvizie wakati anaswali. Na kweli wakafanya hivyo, na kweli wakatoa, manake ina maana ule mwili ulikuwa umekufa ganzi kabisa. Kwa hivyo swala ya Imamu Ali ni kwamba ni ile swala iliyokamilika kabisa, yani ikifika ule wakati wa swala ule mwili unakuwa sio wake tena, kiasi kwamba unakuwa umekufa ganzi kabisa. Kwa hivyo tukiangalia kisa hiki ndio tutajua kwamba tukitaka kuswali na tukiwa tunaswali sawa sawa, hatuhitaji mazoezi ya yoga. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametuwekea vitu ambavyo ni ibada, tunapata thawabu, lakini vinatufaa sisi katika mwili wetu. Sasa tukirudi kwenye udhu, ni kama tulivyosema kwamba inakuwa ni sunna katika mambo mengi tu, lakini tukataja hasa hasa mambo manne. Tukasema kwamba kulala na mtu kutaka kumkurubia mkewe mwenye mimba, na vile vile kusoma Qur'an. Na kuna mambo mengi tutakuja taja mahali pake kwamba jambo hili ni sunna mtu awe na udhu, kwenye akifanya jambo hili ni sunna awe na udhu. Kwa mfano mtu akiwa na janaba, kama anataka kula, kama hajaoga, basi ni sunna awe na udhu, lakini tutakuja taja inshallah mahali pake. Na namna sasa ya kutawadha. Lakini kabla ya namna ya kutawadha kuna masharti ambayo ni lazima mtu ayakamilishe kabla hajatawadha. Masharti hayo ni kama yafuatayo. Kwanza, yale maji yawe ni mutlaq, yani maji safi, na yawe ni maji ya halali, kwa maana ya kwamba maji yasiwe yameiba, na si kuiba tu. Kwa mfano, labda unadaiwa wewe na idara ya maji na ukawa unahepa, ndio unaweza kuwa una deni lakini ukawa una nia kwamba utalipa, hiyo haina wasiwasi. Lakini labda umefanya mbinu mbinu zako, ujanja ujanja, ukahepa kulipa maji yale, basi maji yale hayatafaa kutawadhia. Na hili ni jambo watu wanataka walichunge sana. Kuna watu saa nyingine wanafanya vitu naviona kama ni halali yao, lakini kumbe si halali. Mtu anaswali swala yake, lakini inakuwa ina mishkeli mingi, kuanzia alipoanzia, mahali anaposwalia, nyumba anayoswalia. Haya ni masharti, na wanasema ni masharti ya kuswihi udhu. Udhu hauwezi kuswihi kama masharti yamekosekana. Katika ibada kuna masharti, kila ibada mambo mengi yana masharti yake. Kama hukutekeleza masharti, udhu haujaswihi au ibada itakuwa haijaswihi. Kwa hivyo sharti la kwanza ni maji yawe ni maji safi, na maji yenyewe yawe ni ya halali.
Bali hata kile chombo kile ambacho utakitumia kwa kutumia yale maji vile vile kinatakikana kiwe ni cha halali. Watu saa nyingine anaweza kuwa anakaa wanafunzi kwa wanaibiana maji, huyu amechukua maji ya mwenzake vile na anaenda kutawazia. Hii inakuwa ina mushkeli, watu wajichunge sana. Sharti jingine ni zile sehemu za ambazo zinatakikana kutawadha viungo vile, uso, mikono, miguu na kichwa na miguu, zile sehemu ziwe ziko tahara, zisiwe na najisi wakati ule wa kutawadha. Sharti jingine linalotakikana kwa mwenye kutawadha ni kuondosha vizuizi. Kama kuna kizuizi, kwa mfano mtu amevaa pete ambayo itamzuia kupitisha maji pale, itabidi aondoe. Au kama kuna kitu kimeganda kwenye ngozi yake, itabidi akiondoe ili yale maji yaweze kupita vizuri kwa desturi yake. Na sharti jingine ni mazingira yale ambayo mtu anatawadhia pia anatakikana yawe ni halali. Ingawa wengine, maulama wengine wanasema ile si sharti, hasa ikiwa imekosekana hayo mazingira, basi inakuwa sharti ile halipo. Lakini maulama wengi wanasema kwamba hili pia ni sharti la mazingira unayotawadhia yawe ni halali. Kwa hivyo kama utamwaga maji pale patakapomwagika maji, unayo ruhusa ya kumwaga yale maji, au yatamdhuru mwenzako au haitakikani kufanya jambo lile pale, basi itakuwa hapo sharti halijakamilika. Kwa hivyo mtu kabla hajatawadha itabidi kwanza aangalie haya masharti. Maji yawe maji mutlaq, maji safi, isiwe maji mudhafu, sio maji ya machungwa, maji ya sharbati na kadhalika. Maji ambayo yamechanganyika na kitu kingine kiasi cha kushinda kile kitu kikawa kimebadilisha ladha au rangi au harufu ya maji. Maji hayo yatakuwa hawezi kufaa kutawadhia. Kwa hiyo maji yawe mutlaq na yawe ni maji ni halali. Ni halali yani mtu kutumia. Utahara wa viungo na mazingira ya kutawadhia yawe ni halali na kusiweko na vizuizi. Kwa hivyo leo tumezungumzia mambo matatu. Tumezungumzia mambo ambayo ni lazima mtu awe na udhu. Tukazungumzia na tukasema kwamba ni akitaka kuswali au akitaka kufanya tawaf au akitaka kugusa maandishi ya msahafu yale ya Qur'an au majina ya Mwenyezi Mungu au ya mitume na maasumina wengineo. Alafu tukazungumzia mambo ambayo ni sunna kutawadha, tukasema ni mengi tu, daima mtu anatakikana awe na udhu, lakini tukasema kwamba wakati wa kulala inasisitizwa zaidi na kuonana na mkewe mwenye mimba na kusoma Qur'ani na kadhalika. Haya ndio niliyoweza tu kuyachagua kwa haraka haraka, haina maana kwamba hayo ndio yamesisitizwa sana, yako mengi tu. Na mwisho tukasema masharti ya kuswihi udhu, tukasema kwamba ni maji yawe mutlaq na yawe ni halali, viungo viwe tahara, mazingira ya kutawadhia yawe ni halali na kuondosha vizuizi. Kwa leo tutakomea hapo. Inshallah tutakutana katika somo lijalo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا لا أعشق في